Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darsa hizi, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atusameh madhambi yetu kupitia darsa hizi tunazozitoa. Hii ni faida kubwa sana, na chaneli yetu ya Sheikh Iddy Online TV ni chaneli ambayo inatupa faida nyingi sana. Tusiache kumsapoti kijana huyu kwa kusubscribe tu hapo chini, ili na yeye apate nguvu ya kutuelimisha mambo mengi sana katika channel yetu hii pendwa. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nimekuja na kitu chengine kikubwa, kitu ambacho hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza nacho. Leo tutakuja katika Suratul Luqman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man katabaha wasaqaha liman fi jawfihi illatun au ghusha aufi wa amina min alhuma wa zalat anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu atakayeandika hii Suratul Luqman kwenye karatasi kisha akaitia katika maji ile karatasi, kisha maji yale akanywa, mtu ambaye katika koo yake au katika kifua chake kuna maumivu au kwenye tumbo lake kuna maumivu, mtu huyo akanywa maji yale, basi Mtume anasema aufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponya maradhi yake, wa amina min alhuma, na mtu huyo atapata amani kupata maradhi ya homa, hatopata maradhi ya homa na atakuwa na amani mtu atakayekunywa maji ambayo ndani yake kuna Suratu Luqman. Hayo ndo maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman qara'aha amina min algharaq, mtu yoyote atakayesoma Suratul Luqman basi atapata amani na kuangamia na kuzama. Ikiwa upo katika chombo, tembea katika chombo chako huku unasoma Suratul Luqman. Kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala utasalimika na maafa yote na utapata amani na wala hutozama katika chombo kwa baharini. Haya ndo mambo ambayo yanapatikana katika Suratul Luqman. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu wenye kufaidika na hizi darsa, na watu ambao wanapata ibra na mazingatio, na watu ambao wanapata faida nyingi sana hizi darsa. Usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata darsa zangu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.